Watu ambao wako vibaraka tunaweza kuhesabia hapa. Wakenya tulikuwa naye anaitwa nani? Dedan Kimathi.
Na Jomo Kenyatta.
Mekatilili ai bana, Mekati Jomo Kenyatta kibaraka ule. Mekatilili wa Menza, Tom Mboya, wale watu ambao walikuwa na nia njema na nchi zao, walikuwa wazalendo. Sawa. Ghana walikuwa na mtu Kwame Nkrumah, Tanzania walikuwa na mtu Julius Malema, Julius Nyerere hapana. Huyu alikuwa juzi huyu. Magufuli, huyu ni mzalendo bwana.
Nyerere alikuwa
Hapana, hapana, yule alikuwa kibaraka. Ule ndiye alikataa umoja wa Afrika pale Addis Ababa bwana. Wakati Kwame Nkrumah alisema tuungane, ndiye alipinga. Akasema bado mapema. Ule alikuwa kibaraka. Kwa hivyo tunajua wazalendo wa Afrika. Na tunataka kuambia vibaraka hamwezi mkatumaliza.
Kuna Rais Museveni mwenye anafanya kazi.
Ule hapana bana. Ule hawezi kwa ule ni kibaraka tena mkubwa. Ule ni kibaraka tu ule. Hana maana yote. Amefanya Uganda mali yake. Ule kwanza ana sponsor M23 pia yeye. Hivi niulize kaka, hao wanasiasa wanatuona sisi wananchi wa Afrika. Wanatuona wajinga aje wanasiasa? Wanatuona sisi ni wajinga tu, hatuna akili. Mpaka leo. Ah, wasahau hiyo. Ai bana. Kwanza angalia rais wa Kenya Ruto ati badala ya kushughulisha matatizo ya Afrika na viongozi wa Afrika na pia rais wa Ufaransa Macron. Hata Waafrika wenzake wamemshangaa sema leo unatafuta wazungu ambao wamefikisha kwenye.